E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari kutoka kamera ya mwandishi, kwa sababu lengo la kamera ya mwandishi ni kukumulikia wewe mwananchi, mwanajamii, kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimetokea katika pande zote za dunia, nikimaanisha kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa siku hii ya leo bwana, tuna tukio ambalo la kuhuzunisha kidogo kuhusiana na mhubiri mkubwa alimaarufu kama TB Joshua amefariki dunia. Sasa habari kamili ni kwamba mhubiri maarufu na muasisi wa The Synagogue Church of All Nation SCOAN ambaye jina lake ni Temitope Joshua maarufu kama TB Joshua amefariki dunia jijini Lagos, Nigeria akiwa na umri wa miaka 58. TB Joshua amefariki dunia Jumamosi jioni baada ya kumaliza kutoa huduma kanisani kwake. Mungu amemchukua mtumishi wake kama inavyostahili kwa upako. Nyakati zake za mwisho zilikuwa katika kumtumikia Mungu. Aliyezaliwa, kuishi na kufariki akitimiza hilo. Umeandika uliokuwa ukurasa wake rasmi wa TB Joshua. Lakini pia TB Joshua alijizolea umaarufu duniani kupitia huduma yake iliyokuwa ikirushwa kupitia televisheni ya Emmanuel TV na mitandao ya kijamii. Ameacha mke na watoto watatu. Bwana, hii ni habari ya kusikitisha kidogo kwa sababu mhubiri huyu maarufu alikuwa anafanya mambo makubwa sana na alikuwa anawasaidia watu wengi sana, hasa wale ambao wako katika mazingira magumu. Kama unavyoona katika televisheni yake mara nyingi sana huaga wanaonyesha jinsi wanavyoenda kuwatembelea watu wenye magonjwa mbalimbali, watu wenye shida mbalimbali, anawasaidia na kuwaombea kwa Mungu ili waweze kurudi katika hali yao ya kawaida, na vitu vingi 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 sana amevifanya. Lakini pia cha ajabu ni kwamba mtumishi huyu bwana hakutaka makubwa. Kama unavyoona taasisi yake au kanisa lake lilikuwa linaitwa Synagogue Church of All Nation. Yani hajataka kujiita kwamba ni kanisa gani kubwa, yeye amejiita synagogue. Synagogue ni kama kanisa kadogo kadogo hivi ambako yani sio kanisa kubwa au kanisa ambalo kwamba namna gani vipi, ni kama kanisa dogo ambalo watu wanakusanyika na kuweza kumwabudu Mungu. Sasa unaona jinsi gani ambavyo mhubiri huyu hakuwa na makuu, lakini pia alikuwa akimtanguliza Mungu. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanamfahamu Mwenyezi Mungu na kuweza kumrudia, lakini pia na kujua Mungu anataka nini na kwa wakati gani. Ameweza kufundisha mambo mbalimbali akiwa enzi za uhai wake. Ameweza kufundisha mahubiri mbalimbali na watu wengi wameponywa na watu wengi wameokoka kupitia yeye. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya TB Joshua mahala pema peponi, lakini cha zaidi pia aweze kumpokea na kumketisha katika mkono wake wa kuume akaketi na Bwana wetu Yesu Kristo. Maoni yako ni yapi? Labda dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia je, una ushauri gani kwa wale ambao bado hawataki kusikia ujumbe wa Mungu au hawataki kusikia neno la Mungu? Wana nia gani au wana mipango gani kuhusiana na Mwenyezi Mungu? Au wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Maana dunia inapita na mambo yake, lakini licha hivyo pia shetani naye hataki kuweza kumwachia hata mtu kuweza kwenda mbinguni, kwa anatafuta kila namna kuweza kuturudisha nyuma. Ndio maana tunaweza kuanguka sana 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 katika dhambi hapa duniani. So tufanye nini ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Maandiko yenyewe yanasema, lakini pia vitu vyote vipo katika Biblia takatifu, unaweza ukasoma na kuweza kujipatia vitu vingi zaidi, lakini pia kuweza kusikiliza mafundisho ya wahubiri na mitume ambao Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kuwaita kuja kutuhubiria injili hapa duniani. So mimi nikusihi tu bwana, kama bado haujamrudia Mwenyezi Mungu, mrudie, kwa sababu siku zinaisha, na kama unavyoona viongozi wakubwa mbalimbali wanafariki na watu mbalimbali wenye status zao wanafariki dunia. Je, wewe siku hii ya leo Mungu akikuchukua utakuwa katika upande gani? Ni swali la kujiuliza hilo. Lakini pia kama bado hauja subscribe kamera ya mwandishi, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Asante na kwaheri.